Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa mpya kabisa kuhusiana na ngoma mpya kabisa ya Harmonize. Ni kwamba ngoma imedondoka ndani ya muda mfupi tu uliopita, na ni kwamba ngoma hiyo kama nilivyokuelezea katika update zilizopita kwamba ngoma inakwenda kwa jina la Wapo kutoka kwake Harmonize Konde Boy, na tulishafanya kama prediction ama kubet kwamba Harmonize atatoa ngoma ambayo itakuwa kama vile inajibu yale mapigo ambayo alikuwa akipewa kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu nilikwambia kabisa kwamba na wewe mwenyewe bila shaka utakuwa unafahamu kwamba Diamond Platnumz alifanya kazi na Lava Lava, wimbo wao unakwenda kwa jina la Bado Sana, na pia vile vile alishawahi kufanya kazi nyingine ambayo ilikuwa na Rayvanny, alikuwa na Rayvanny, ngoma inaitwa Woza, ilikuwa ni vibe song. Lakini pia kuna wimbo mwingine ambao pia ulikuwa kama vile unaelekeza mashambulizi kwa Harmonize, wimbo ulikuwa unafahamika kwa jina la Nawashusha Future, ambao ni wa Baba Levo featuring Diamond Platnumz. So ni kwamba katika ngoma hizi mbili sasa, Nawashusha ambao wamefanya Diamond na Baba Levo, na pia vile vile katika ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Bado Sana ambayo amefanya na Lava Lava, ni kwamba ngoma hizi mbili bwana zinaonyesha kabisa kwamba ni dhahiri shahiri mashairi ambayo yameandikwa mule ndani yalikuwa yanamhusu Harmonize Konde Boy. So ni kwamba katika ngoma hizo zilizotoka ni kwamba Harmonize alikuwa akijibu mashambulizi, alishawahi kuingia live na akazungumza baadhi ya vitu kuhusiana na ngoma ya Nawashusha, lakini haikuishia hapo. Baada ya kuona sasa kazi imezidi, ni kama vile WCB kama wameunda tume kwa ajili ya kumsema Harmonize na kumkosoa na kumpondea kwa ujumla yeye, basi pia alishaahidi mashabiki wake kwamba ngoma ya Ushamba ndio itakuwa ngoma ya mwisho ya funga mwaka kwa mwaka huu hapa 2020. Lakini cha ajabu ni kwamba akatangaza kwamba siku ya leo anakuja na ngoma nyingine tena, ngoma inakwenda kwa jina la Wapo, na kila mtu alishahisi kabisa kwamba hii ngoma itakuwa inajibu mashambulizi, na ndivyo ilivyotokea. Ni kwamba Harmonize bwana katika ngoma hiyo ya Wapo ni kwamba ni ngoma ambayo amefanya yeye peke yake, hajafanya na mtu yoyote mule ndani. Yani ni ngoma ya Harmonize ambayo ni Wapo official audio, imeshatoka sasa hivi na ikiwa na views takriban 70,000, ikiwa ndani ya muda mchache tu imeshafikisha views takriban 70,000, ikiwa ni hata lisali moja halijafika. So ni kwamba ni ngoma ambayo kiukweli mule ndani ameongea, amelalamika kutokana na vitu ambavyo anafanyiwa kwa ujumla, kwa sababu sio ngoma ambayo labda amewapondea WCB kwa namna moja au nyingine kama vile kujibu mashambulizi, bali yeye amelalamika kama vile ameshtaki kwa mashabiki. So hiki ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize katika ngoma hii ya Wapo. Kwa hiyo katika mashairi ni kwamba amesema kwamba hivi kwa nini nijitutumue na dunia sio makazi, vijineno vinisumbue hadi nishindwe kufanya kazi. Kama mama alisema mkuki kwa nguruwe, kuishi na watu ni kazi. Acha acha achambe atukane hata aniue, nishasamee mzazi ni mzazi. Mwenzenu na ficha mengi ninayoyaona, kifupi nafunika kombe nikiamini kesho nayo siku. Hayo ni baadhi ya mashairi ambayo ameyazungumza Harmonize Konde Boy katika beti za mwanzoni kabisa mwa ngoma hiyo ya Wapo. Akaendelea kwa kusema kwamba mapicha picha mapicha, sidhani kama nitapona, wanangu wa mtaani mniombee, hii vita ni mchana na usiku. So ni kwamba hii ni ngoma ambayo Harmonize ameimba siku ya leo. Ngoma hii bwana ni kwamba kiukweli inahuzunisha kwa namna moja au nyingine, jinsi vile anavyopitia maswahibu. Ni kwamba madongo kutoka kwake Platnumz, Diamond na Baba Levo. Harmonize ameona kabisa kwamba kwa yeye akiwa kama jeshi, japokuwa anajiita jeshi, hajarudisha mashambulizi, bali ni kwamba ametoa ngoma hii hapa. In short ni kwamba ngoma ni very touching, ngoma ni very emotional and sensitive kwa lugha ya Kizungu kama yeye mwenyewe anavyopenda kuzungumzaga Kizungu, lakini humu ndani ameimba kwa Kiswahili na title pia ni ya Kiswahili na imenyooka kabisa. So Harmonize akaendelea kwa kusema kwamba akasema kwamba kuna watu na viatu wanatamani milele wawe wao, ukijituma watasema unashindana nao.
Akasema kwamba ni kama watu kumbe ndani wana roho za chatu, hawatosheki na vikubwa walivyo navyo, wanatamani hata kidogo chako kiwe chao. Mola nipe ujasiri kwenye kufanya maamuzi, zidi nikomaze akili isije nipoteza miluzi. Uniamshe alfajiri kama jana na juzi, kupata kukosa ni siri na wewe ndiyo muamuzi. Maneno mazito kweli kweli. Kiukweli naweza kusema kwamba utunzi wa Harmonize bwana uko on point. Ni kwamba Harmonize naweza nikamweka sasa hivi katika listi ya watunzi bora wa nyimbo kiukweli, kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli akiandika lazima utulie umsikilize. Huu ni wimbo mzuri sana kwa upande wake, naweza kusema hivyo, lazima umpe props yeye mwenyewe Harmonize. Kiukweli ametengeneza wimbo fulani hivi very touching kama alivyosema hapo mwanzoni, wimbo ambao unakugusa kulingana maana vitu ambavyo ameviimba humu vina watu wengi sana wanapitia. Kwa hiyo kwa hilo tu naweza nikampa big up Harmonize. So Harmonize aliendelea kwa kusema kwamba japo ni ngumu kuwaona ila wapo. Hiyo ndio title. Anasema kwamba wapo wasiotaka ufanikiwe, wanadamu kila unachofanya watasema. Wapo wasiotaka ubarikiwe. Mungu. Hayo ni mashairi mazito kweli kweli aliyoandika Harmonize Konde Boy. Ni wimbo mzuri sana, mimi kiukweli nimeupenda. Akasema kwamba watakuita mwanga tena kwa dharau wa kucheke, wanachotaka we uongee, waseme shukrani ya punda mateke. Kama vipi ni demu wake tumgongee, ndiye anampiga chura teke. Usipoonewa donge basi ndo ujue hauna makeke. Sikia Konde, we pambana mjini shule, ukipata kidogo leta wanao tule. Wanasema kwamba umezoea vya bure, maana siku zote nyani haoni kundule. Baba na mama ndo nguzo ya dunia, wapende wote. Sio wa kike anacheka, wa kiume analialia. Hili hapa linaweza likawa ni dongo moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Sasa tunaweza kuona Harmonize sasa ameanza kurudisha madongo upande wa pili kule kwa Diamond Platnumz. Amesema kwamba baba na mama ndo nguzo ya dunia, wapende wote, sio mmoja anacheka mwingine analialia. It means kwamba kwa upande wa Diamond Platnumz kule ni kwamba tunaona kabisa kwamba baba yake analialia kila siku. It means kwamba maisha yake bado ni duni, lakini mama anacheka kwa sababu mambo yake ni safi. Diamond anahudumia na mama yake anaishi maisha mazuri. Wape msaada wao wote. Kuna watu na viatu. Hii ni chorus inarudiwa hapo, wanatamani milele wawe wao. Ukijituma watasema wanashindana nao. Kuna watu ukiona ni kama watu, kumbe ndani wana roho za chatu. Anasema kwamba watu wanatamani wawaliziki na kikubwa walichonacho, wanatamani na kidogo chako kiwe chao. Mola nipe ujasiri wenye kufanya maamuzi zaidi, nikomaze akili isinipoteze miluzi, uniamshe alfajiri kama jana na juzi. Kupata kukosa ni siri na wewe ndio muamuzi. Dear Lord, wapo wapo, japo ni ngumu kuwaona, wapo wapo wasiotaka ufanikiwe, wapo wanadamu hawana jema, kila unachofanya watasema. Wapo wasiotaka ubarikiwe. E Mungu, hii ni message kwa vijana, usiache kufuata ndoto zako bila kujali nini wanachosema. Kuwa mnyenyekevu, kuwa na mawazo chanya, fuata ndoto zako, mwamini Mungu, fanya vitu kiurahisi. Nawapenda sana. So hayo yalikuwa ni mashairi yaliyoimba Konde Boy Mjeshi. Bwana, hii ni my favorite song right here. Salute sana kwa Harmonize. Bwana, hii ngoma iko vizuri, iko on point. Hii ni vitu kiukweli humu ndani bwana Harmonize ameimba, ujumbe umefika.
Amefundisha, ameelimisha, ameburudisha. Hivyo ndivyo msanii anavyotakiwa awe. Na wewe pia ukiwa kama mdau, short and clear, tuwe wawazi, tuwe wa kweli, tuseme kwamba unapendelea mtu fulani, lakini mtu akifanya kazi nzuri lazima useme hii ngoma ni nzuri, short and clear, wala hakuna haja ya kupepesa pepesa macho. So that's it. Ngoma ni kali. Hii inaweza nikaifananisha pia na ngoma ya msanii mwingine yoyote yule ambaye amefanya vizuri, lakini ukilinganisha kwa ngoma hii hapa na ngoma nyingine ambazo za inspiration song, hii hapa ni bonge moja la ngoma, yani ngoma zile za kufanya watu za mahisia zaidi. Hii ni bonge moja la ngoma, kajitahidi sana mashairi alivyoandika humu ndani Harmonize, kiukweli mimi nimependa sana. Na wewe pia unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini all in all ni kwamba shout out sana, na pia vile vile usimsifie tu, usijisifie kwamba una mbio, msifie na anayekukimbiza. Kwa hiyo shout out sana kwake Simba Chibu D Chibudenga kwa kumpa kijana hasira mpaka anaamua kufanya kazi kama hivi. Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi. Shout out kwake Konde Boy. Oh yeah.